Bongo Trendy TV.
Jinsi alivyojiweka na alivyo ni mtu ambaye mwenye heshima.
Jamii gani?
Sisi ambao tunakuheshimu.
Unayemheshimu msaidie.
So Mange ilikuwaje mpaka anaamua kukuattack? Kama H Baba ulichukua uamuzi gani? Hatukuona kuzungumzia hili jambo.
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Mimi Mange namheshimu sana. Katika wadada ambao mimi nawaheshimu na nathamini juhudi zake na nathamini sana anachokifanya kwenye mapambano yake yeye binafsi. Mimi namheshimu. Afu nampenda, afu namkubali sana.
Sababu sikumkubali Mange ni zipi?
Kila mtu ana sababu zake. Mimi namkubali kwa sababu anachokifanya kwa yeye, kuna vingine viko sawa, vingine havipo sawa. Mimi kwangu mimi huwa napenda nikiona anavyojiamini na kila anachokifanya yeye kwake yeye ni sahihi, na sisi tunaenda kufuatilia, na sisi tuko sahihi, tuna akili zetu timamu. Kwa hiyo mwacheni Mange aitwe Mange. Mimi namfuatilia Mange. Kama na mimi nikiwa na makosa ataweka tu. Ndio kajiwekea njia yake ya kutumbua. Kama aliniweka nimevaa boxer, yeye aliona ni boxer, naambia ile ni pencil boxer, alafu mimi ni H baba. Ushaelewa? Yaani mimi ni H baba tayari. Yaani mimi ni baba. Sina makosa na wewe. Mimi naheshimu mawazo yake, namheshimu, ni dada yangu, nampenda tena, anajua nampenda sana. Lakini kwenye vitu kama hivyo kwanza, hebu jaribu inua hata simu mpigie mtu, hebu muulize kwanza. Unajua habari nzuri ni ya kumuuliza mtu. Habari mbaya ni ya wewe kuandika kitu ambacho hujui. Hujaingia kwenye nafsi yangu kujua nilikuwa nawaza nini. Hujaingia kwenye nafsi yangu kujua mimi nilikuwa nafikiria nini. Kwa mimi ni kati ya mashabiki zake na mtu ambaye namkubali. Vipo ambavyo vitu akitoa huwa sivikubali na vipo ambavyo mimi navikubali. Kwa mfano wazazi tusiwahusishe kwenye haya mambo.
Sawa, sorry hapo hapo. Mange amekuwa mwiba mkali sana kwa baadhi ya watu. Yaani tumeona jana kuna videos, lakini amekuwa mwiba kwa baadhi ya watu, especially katika masuala ya wazazi na masuala kwenye video ambazo tunaamini za faragha, japo kuna watu wanazivujisha na nini na nini, lakini amekuwa ni mwiba kwa Libya brand, wakina Lulu Diva amelia kwa sababu yake, wasanii mbalimbali. Hili swala kuwa mwiba na unasema kwamba unamheshimu, kuna baadhi ya watu wataeleza mitafaruku kwamba why huyu amekuwa mwiba, lakini H Baba amesema namheshimu. Tuzungumzie katika swala la kuwa mwiba kwa wasanii wenzako na baadhi ya watu kuharibia brandi zao na kuwashusha heshima kwa watu ambao wameweza kuzijenga heshima zao.
Wasimfanye mwiba. Mange ni mtu salama, ni mtu poa, ni mtu ambaye anatukumbusha sisi pia kwamba tuache hizo tabia.
Zipi za kujirekodi?
Kwa nini ujirekodi? Yeye anakosa gani? Yule uliokuwa naye wewe mnajirekodi, aliyetuma ndio atakiwa wewe ndio udili naye, sio Mange.
Kuziposti faragha
Mange hana makosa. Yeye amepataje?
ametumiwa kwa sababu watu wanahitaji pesa.
Ndio nakuuliza, yeye alikuja kukurekodi? Ulimuona kaja na kamera mle ndani? Ulimuona kaja yeye sasa ndiye anashoot kwamba ehe fanyeni hivi. Mimi narekodi. Kielele chenu, raha zenu, mnajirekodi wenyewe kwa kujifurahisha. Huwezi kufurahisha kila kitu, kamera zinaheshimika. Usijirekodi kitu chochote kwa sababu simu inaheshimika. Ipo ya kurekodiwa bahati mbaya. Kuna mtu anajirekodi anajua mimi najirekodi. Ni bora unafanya kitu wewe hujui afu mtu anakurekodi. Sio na wewe unajua sasa mimi narekodiwa. Tumwache Mange afanye kazi yake, tumheshimu na mawazo yake pia, anatukumbusha na kazi ya Mange. Hata mimi nikikosea huwa ananichana fresh tu. Na mimi kukiwa na video yangu aweke tu. Ni sawa kwa sababu nimekosea, kwa nini nijirekodi? Hata kama una faraga na mtu, faraga gani ya kujirekodi? Sawa, unanipigia mimi video call, kwa nini ujirekodi? Na yule anaye kurekodi, kwa sababu wewe unajua kabisa mimi H nimempigia simu fulani, kwa hii video clip aliyetuma ni fulani. Asa Mange anahusika vipi? Kwa nini usidili na yule mtu ambaye aliyemtumia Mange? Mange anahusika nini? Mange hahusiki kitu. Kama kaposti kabisa video unajiona ni wewe. Hasa yeye ana makosa gani? Tuongee ukweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hivi vitu tuviepuke, anatukumbusha tuache hizo tabia na tuache kujirekodi kwa sababu sio tabia yetu sisi wala sio asili yetu sisi wa Tanzania. Ila kama mtu kakurekodi kwa bahati mbaya pasipo kujua, unajua kamera uzuri huwa inaongea yenyewe. Ukirekodiwa hujui inaonyesha, ukijirekodi inaonyesha.
Ana makosa gani?
Okay, sawa. Mange hana makosa, tujikumbushe. Tuingi, okay, sawa.
Anatukumbusha.
Bana, P-Funk Majani, legend kabisa huyu. Kachonga lamani kwa maproducer wengine, that's why akija kina B-Boy, akaja kina Liza, kina The Mixing Killer, wasanii wengi na maproducer wengi walipitia kupitia katika mikono ya P-Funk Majani. By the way, sasa hivi una support WCB na Diamond kwa ujumla, japo kwa Diamond hajakufollow. Kwa bahati mbaya tutakuja kuelezea kwa nini Diamond hajakufollow. Kuna baadhi watasema why unamsupport mtu ambaye hajakufollow, anaisha appreciate wala ku like wala ku comment. Si hata manager wake mmoja anakuja ku comment na ku like kwako wewe.
Mimi hata sihitaji
Sawa, nice. Bana, ile kauli ya P-Funk Majani kwamba wasanii wananyonywa, mikataba haiko sawa. Tumeona East Kids anafanya kazi kubwa lakini hapati haki ya recognize kama producer mkubwa, na akaenda mbali akasema Mwana FA ambaye ni mwanamuziki, tunamzungumzia katika engo ya mwanamuziki hapa, tunamzungumzia katika engo ya ubunge katika masuala yake ya kikazi ya mheshimiwa ya kitaifa bwana.
ya mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, mtu mwenye roho nzuri.
Hapa tunamzungumzia Mwana FA, mwana falsafa kabisa. Aliulizwa pia vipi deni lako lilipwa wewe Mwana FA? P-Funk Majani alikuwa correct kwa kiasi gani? Alimtaja pia Harmonize kwamba ameondoka pia kwa sababu mikataba haiko sawa.
Kuhusu nini?
Na sasa hivi ni support WCB
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Kwanza tunaanza kuhusu Diamond kunifollow mimi. Mimi si nimemfollow. Wewe umesema mimi haja nifollow. Subiri atanifollow tu. Unajua mimi na muda mchache WCB jamani, ndugu zangu. Msiwe na haraka. Msiwe na haraka bado. Atanifollow tu ndugu yangu, mdogo wangu. Alafu pili tunafanya kazi. Ndio tumefunguka. Wewe unafikiri mimi kunipa ubalozi wa Wasafi Bet sio kitu kidogo. Ni jambo la kumshukuru, na nimwambie tu kwamba Watanzania wengi wamekupongeza kwa hicho ulichokifanya kwa H Baba. Hata ukiniona sasa hivi nina nuru. Ukiniangalia nina nuru kwa uwezo wa Allah na Diamond Platnumz Simba H Baba sasa hivi nina nuru, na hilo jambo namshukuru. Kwa hiyo mimi heshima anaonipa hata kama asiponifollow, heshima anaonipa inatosha. Hata leo hapa nimetoka kuongea naye ya Simba, nimetoka kuongea naye, heshima anaonipa nilikuwa kwenye media yake, heshima anaonipa ni kubwa.
Diamond. Walikuwa katika media yake vile.
Sasa nataka heshima au nataka tu anifollow?
Wanataka heshima, thamani, unahitaji thamani.
Yes, kwa sababu mimi ni kaka yake, akiniheshimu inatosha. Sasa kingine kuhusu brother P-Funk Majani. Watu wanapenda kuhisi labda Majani ana mawazo eti sijui kuhusiana sijui na Kajala kuwa na Harmonize. Majani hata huko afikirii kabisa. Kwanza cha kwanza niwaambie, naona watu mnahangaika sana Majani sijui wapi wapi, kule hata hayupo kabisa, wala afikirii kwanza, aisha sahau, hayupo kwa sababu ana mke mwingine, ana watoto wengine. Aache kufikiria familia yake na mke wake wa nyumbani, sasa ende kumfikiria ex. Hiyo haipo baba. Zilipendwa zilipendwa, walishazaa, watabakia wanaheshimiana kwa sababu ya heshima ya mtoto. Yule ni producer mkubwa.
Bongo Trendy TV.